Boss Lady amemsamehe Lukamba Official ambaye ni videographer kwake Diamond Platnumz. Mwisho siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, na hii inapelekea kusema kwamba Zari amesawazisha mabaya yote ambayo aliwahi kufanyiwa na mtu mzima Lukamba, pale ambapo maneno yalikuwa ni mengi sana kwa Lukamba Official kumnanga sana Zari. Mwisho wa siku bwana, watu wanasemaga kwamba hakunaga kitu kizuri kama kusamehe kile ambacho labda mtu alikutendea kwa ubaya alafu wewe ukalipa kwa jema, si ndio? Hii tumeiona kwa Zari baada ya kuonekana kabisa basi kile ambacho labda Lukamba alimfanyia akaamua kusawazisha chote, yani kinyongo chote akakitoa, alafu mwisho wa siku akawa vizuri kabisa, na hii ikampelekea kupata sifa nyingi sana kwa mashabiki mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii baada ya kuonekana kabisa Zari ni mtu fulani hivi ambaye anasamehe sana kwa kile ambacho labda aliwahi kufanyiwa na mtu fulani, yani mabaya ambayo labda aliwahi kufanyiwa huwaga ni mwepesi kusamehe, na hii ikapelekea kusema kwamba basi Zari ni mtu ambaye mwenye roho nzuri kinoma noma. Na hii imetokea baada ya Lukamba Official kuposti posti kupitia Instagram page yake akionyesha kwamba yuko katika moja ya ndinga ya Zari the Boss Lady. Mwisho siku mambo akawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa basi yes, hapa basi tofauti ya Zari pamoja na mtu mzima Lukamba itakuwa imeisha. Na mwisho siku pale tuliona kabisa Lukamba Official amemtagi Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku hapo ndipo ambapo maswali yakawa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo zile tofauti kati ya Zari pamoja na mtu mzima Lukamba zitakuwa zimeisha, si ndio? Yeah. Na mwisho wa siku bana, kama ulifuatilia vizuri basi Lukamba alikuwa kuna muda mwingi sana hakuwahi kumposti Zari ama hajawahi kufanya chochote kile ambacho akamhusisha Zari, lakini mara hii ikawa ni mara ya kwanza kabisa baada ya Lukamba kumtagi Zari the Boss Lady. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini pia ile sehemu ambayo alikuwepo alikuwa katika ndinga ya Zari. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kusema kwamba hapa basi zile tofauti zao ambazo walikuwa nazo wamezimaliza. E bana, hii ni zaidi ya story, ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media. So mchongo ni rahisi kinoma noma. Hakikisha unagusa alama kengele hapo chini, lakini cha kwanza kabisa hakikisha una subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia 255 TZ, si ndiye? Tutakuwa tunaelewana vizuri kabisa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. So point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe na utaniuliza maswali mengi sana, kwa nini ni subscribe? Yeah. Sasa point ya msingi kabisa kusubscribe, unakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yatakuwa yanatokea kupitia 255 TZ, lakini pia wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa. Hiyo ni nafasi nzuri sana na kipendeleo kupitia KIM Media, tunakufanya wewe unakuwa ni mmiliki kabisa wa kile ambacho unakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media. Kwa hiyo sisi tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Sasa sikiliza pia, hakikisha basi hupitwi na dozi yetu nzuri kabisa. Nazungumzia daily dose ambayo kutwa mara tatu. So hakikisha kwamba umesubscribe ili uendelee kupata ile dozi nzuri kabisa ambayo itaendelea kuimarisha furaha yako ama itaendelea kuimarisha ile afya yako ya kiburudani, si ndio? Hii ni serikali kuu ya mastori yote makali exclusive kutokea 255 TZ, inaitwa KIM Media. Asante kwa time yako nzuri na kipekee na karibu sana. E bana, miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana huwaga wanakishindwa katika maisha halisi ni pale tu ambapo mtu atafanyiwa mabaya na mtu alafu mwisho wa siku ile roho ya kusamehe huwaga inamshinda kinoma noma. Yaani ile nafsi ya kusema kwamba ya japo jamaa kanikosea inabidi nimsamehe. Na hii tunaiona kwa watu mbalimbali kinoma noma nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania tunaona kwamba kuna watu waga kwenye issue ya kusamehe waga ni issue ngumu sana kwao, na sijajua sababu za msingi za wao kutokusamehe kile ambacho labda walifanyiwa nini na nini. Najua kabisa kuna vitu ambavyo mtu anaweza kafanyiwa ni vitu vibaya kinoma noma, lakini vitu ambavyo vimemuumiza, lakini mwisho wa siku yote kwa yote inabidi usamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kila siku anakusamehe kile ambacho unakuwa unakifanya, labda madhambi yako na nini na nini. Kwa hiyo tujifunze kusamehe, na hii imetokea baada ya Zari, baada ya kuonekana kabisa basi amemsamehe mtu mzima Lukamba kwa kile chochote kile ambacho alikuwa anakizungumzaga kwa kipindi cha nyuma. Anazungumzia kwamba Lukamba alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambaye alikuwa ameingilia haya mahusiano pale ambapo aliona kabisa kuna mbanga nyingi kinoma noma, basi akaanza kusema maneno mengi sana kuhusiana na Zari na nini na nini, mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kuonekana kama watu hawa wawili kati ya Zari pamoja na mtu mzima Lukamba basi wana tofauti kubwa sana, lakini mwisho wa siku bana, hichi ambacho kimetokea hivi sasa kikawachanganya washikaji mbalimbali ama wakurungwa mbalimbali kwa kile ambacho kimetokea, baada ya kuonekana kabisa bidada Zari akakamata makosa yote ya Lukamba namna hii, alafu akadelete kwa kile ambacho kilitokea, na ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya, na hii ikapelekea Kuonyesha kabisa basi Zari cha kwanza kabisa anamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote pale ambapo utamuogopa Mwenyezi Mungu basi na wewe neno la kusamehe litakuwa ni kitu rahisi sana kwako. Kwa hiyo Zari ameamua kumsamehe kabisa Lukamba, na hii imeonyeshwa baada ya mtu mzima Lukamba kuposti picha kupitia Instagram page yake, alafu mwisho wa siku akamtagi Zari. Lakini licha ya hivyo, ile sehemu ama ile location ambayo amepigia picha mtu mzima Lukamba kama unavyotazama hapo ni kwamba ni moja ya gari la Zari na limeandikwa kabisa Zari kwenye plate number. Mwisho wa siku mambo kani mengi kinoma noma, baada ya kuonekana kabisa tofauti kati ya Lukamba pamoja na bidada Zari zimeisha kinoma noma. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba katika familia ya WCB zile bifu ambazo zilikuwa zipo kati labda ya Zari na watu mbalimbali basi zinaanza kukatika moja baada ya nyingine, si ndio? Tunasubiria kuona basi vipi kuhusiana na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, alafu muda ni mchache, so make sure kwamba una subscribe na kulike na kucomment kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG always. Tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura huku na kule, kusakura side A na side B, alafu kukuletea side C ambayo itakuwa ni vizuri kinoma noma kwako kuitazama na kuisikiliza kupitia KIM Media. Asante sana kwa simu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Orman Rogers Budon OG. Kwa heri kwa sasa, till the next time.